Naitwa Sophia Mwakagenda, ni mbunge wa wawakilishi wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, na kwa leo tuko hapa kama She Can Foundation, ni taasisi ambayo ninaiongoza na kama mwanzilishi. Kwa nini leo tunakutana? Ni siku ya wanawake. Kama tunavyojua Machi 1 mpaka 8 ni siku ya wanawake duniani, na sisi kama She Can Foundation tumeamua kusherehekea pamoja na wanawake tunaofanya nao kazi. She Can Foundation ina program kubwa tatu, lakini kwa sasa tumefanya mbili, ikiwemo kusaidia wanawake katika maeneo ya kiuchumi, na hiyo moja, lakini mbili tunasaidia wanawake katika maeneo ya kisheria. Tunajua kabisa waathirika wa sheria katika nchi hii ni wanawake, hasa maeneo ya mirathi na maeneo ya haki za wanawake. Wengi wanakosa mawakili wa kuwakilisha mahakamani. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumekusanya vijana ambao wanatusaidia kutoka kwenye vyuo vya mkoa wa Mbeya, wanakuja kujitolea kwa wiki mara tatu kwa jinsi walivyopangana na kuweza kutembelea katika kata zote 36 na kuweza kuonana na wahitaji wa haki za kisheria mahakamani. Lakini tutakapofika wakati wa kwenda mahakamani, tunao wanasheria wawili ambao wanafanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo wale wanafunzi wanapokwenda kuchukua kesi mbalimbali, lakini mwisho wa siku mwanasheria aliyebobea na kupata cheti ndo anaenda kusimama mahakamani kwa ajili ya kuwatetea. Na tumekutana na changamoto kubwa sana za ardhi, ndio inaonyesha ni tatizo kubwa kwa wanawake, lakini pia mirathi kama niliposema hapo awali, lakini pia tunafanya na wanawake katika mambo ya kiuchumi. Vikundi mbalimbali vya wanawake ambavyo vinafanya kwa uzoefu, mnajua kwa jina la vikoba, lakini sasa tunajitahidi sana kuzungumza katika maeneo ya kielimu zaidi, kwa sababu mwanamke ukimpa pesa bila kumpa elimu na kwa hujamsaidia. Kwa hiyo wanawake wetu tunawafanyia madarasa mbalimbali ya kuweza kusema nao, lakini pia tunatumia redio kujieleza She Can ni nani na tunafanya nini na kwa nini tuwasaidie wanawake waweze kubadilisha mtazamo yao mbalimbali kuhusu fedha. Kwa hiyo siku ya leo kwa pamoja tumeamua tukutane, tule na kunywa, lakini kuoneshana bidhaa mbalimbali ambazo watu wanafanya, na tulialika watu ambao wangeweza kuja na kuweza kununua, lakini tunashukuru Mungu tumepata wateja ambao wameweza kusema watachukua bidhaa za hawa wasichana wanaoshona kwenda kuziuza. Kwa hiyo ni siku ambayo tumefanikiwa sana kama wanawake. Kwa takwimu tulionao ni wasichana 500 wameshasoma hapa na wanasoma kwa miezi mitatu mitatu, na kama mlivyoona kwenye risala yao wanaomba tuwaongezee. Bado tuna changamoto kubwa, eneo tunalotumia ni eneo dogo na tunaendelea, tumepata eneo la ekari 5, tunaendelea na ujenzi. Labda nichukue nafasi hii kuomba wadau mbalimbali waweze kutuchangia tuweze kutimiza ndoto yetu ya kuweza kuwa na eneo kubwa la kuweza kuwafundisha hao wasichana, kwa sababu tunajua wasichana wengi wanatamani kwenda kusoma. Kuna vyuo vilivyo kwenye mfumo rasmi wa serikali, lakini utakuta wakati mwingine ada hazipo. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kuwaondoa na kuwapeleka mtaani, na hii inatokana na kwamba serikali ya awamu ya tano inazungumzia habari ya viwanda, na sisi tumeona tuanzishe viwanda kwa sababu Mheshimiwa Waziri aliyepita Mwijage alisema ukiwa na vyerehani vitatu tayari una viwanda. Labda nichukue nafasi hii kumshukuru rafiki yangu anaitwa Silvia, ni Mkanada, ameweza kutusaidia kupata vyerehani, lakini tuna rafiki zetu kutoka Marekani anaitwa David ametupatia vyerehani zaidi ya 500, na hivyo ndo tumetumia vyerehani vingi sana, tumegawa sehemu mbalimbali katika mkoa wa Mbeya kwenye majimbo yote 7 kuwapatia, kwa sababu hapa She Can ni ofisi na watu wanaishi huko mbali, wanaishi hawezi kufika hapa kila siku. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapatia, wakijifunza tunawapatia cherehani wanaenda kufanya nyumbani. Ijapokuwa sasa
Two words is two words, not one word.
She can ina maneno mawili, sio neno moja. She can.
She can. She can. Not chicken. Not chicken.
Not chicken.
No chicken. Hapana. She can.
She manake mwanamke. Yaani tunazungumzia nafsi ya mwanamke she.
Two words. Two words. She can. Okay. Musungu, when they have enough, when we have enough, we like to share.
Yeah, okay. Anasema wazungu siku zote wanapenda kila mtu achangie.
When you have not enough, you're hungry, how can you share?
Kwamba inatokea unakuwa una njaa, ni namna gani tunaweza tukasaidiana.
So I love to be in Africa. I love to take care of Yatima children.
Anasema anapenda kuishi Afrika na anapenda kuwasaidia yatima.
Penda, she.
Kwa hiyo jamani, hiyo she manake tunamuwakilisha mwanamke, na ile can manake anaweza, manake she can kwamba tunaamini mwanamke anaweza, si ndio?
I can see my task is to make connections.
Yeah. Kwamba Yani mnapomwona hapa yupo kwa ajili ya kutengeneza mawasiliano, connection.
And I believe that the Musungos and many people will like the products what you're making.
Anasema wazungu siku zote wanapenda hizo bidhaa mnaokuwa mnazitengeneza,
Especially if it is a combination of Musungu and African. The combination is very good.
hasa hasa muungano kati ya wa Afrika na wazungu, kwamba tuwe tunategemeana.
Kwanza niwapongeze na nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwamba tumewezeshwa kupatikana katika eneo hili tukishuhudia shughuli zinazofanyika chini ya taasisi ya She Can Foundation. Ni jambo jema sana na Mungu awabariki sana, na kwa namna ya pekee nimshukuru sana mama yangu hapa Mheshimiwa Mwakagenda. Kwa jina naitwa Hugo Kimario, mimi ni tabibu. Ni tabibu kwa taaluma. Nafikiri nikisema tabibu mnaelewa. Ninyi wote.
Pongeza sana huyu mbunge wetu kwa kutuhamasisha huku Block T kutetea hichi kituo, kinatusaidia sana. Amejitahidi sana kutuinua wanawake. Sisi wanawake ni jeshi kubwa. Tunaomba Watanzania wote, wakina mama tuungwe mkono kwa sababu tuna majukumu mbalimbali. Bila kusaidiwa hatutaweza. Tukisaidiana kwa pamoja tutaweza. Mimi kwa hii sherehe namshukuru sana Mungu kwa sababu watu wa Mungu wamekuja kutuunga mkono, tumekuwa wengi kwenye mtaa wetu, tumefurahi kwa kweli. Tunampongeza ndugu yetu aliyoleta kituo hapa. Mungu amzidishie kwa sababu ni jambo la thawabu kuwaunganisha watu, kuwaunganisha watoto, kuwafundisha watoto. Kwa kweli tunamshukuru sana, nimefurahi sana.
Majina mimi naitwa Felista Nelson. Nimekuja hapa, tumealikwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda kuja kuhudhuria sikukuu ya wanawake kama kikundi cha Wa Dreams ambacho kiko airport, ambacho ametuwezesha huyu Sophia Mwakagenda. Aliwatuma walimu wake kuja kuwatembelea wakina mama wajasiriamali wa kima cha chini kabisa, na tukamshukuru kwa sababu ndio aliweza kututambua. Kikundi chetu tulianza na hela ndogo tu, alitushawishi kama tuanze na shilingi 200 200 kila wiki, lakini sisi tukaomba iwe 1000. Akasema nataka hata wale wa chini waingie kwenye hicho kikundi. Basi tukamwomba kwa 500. Kwa hiyo tulianzia 500 kila wiki, tunakaa na 500 500 mpaka sasa hivi tumefikisha karibu laki benki tuna 400,000 na kitu, na kufanya biashara vyetu vidogo vidogo hivi kwamba mnaweza kwa hela hii ndogo mtaweza tu, na ni kweli tumeshaona mafanikio kwa sababu tulianza na 500 na sasa hivi tunaweza kukopeshana shilingi 20,000 kila mwana kikundi.
Jina naitwa Ana Kibale, ni mwanafunzi wa She Can Foundation. Toka nimefika hapa nimejifunza vitu vingi. Kwanza kupachika uzi kwenye sindano, kuweka uzi, pia kunyosha na kushona nguo mbalimbali na kujishonea mimi mwenyewe. Pia malengo yangu ni kufika mbali, nije kuwa fundi bora na nije kuwa mwalimu wa watu wengine pia.
Naitwa Deborah Samson Simwangaile. Kwenye kituo cha She Can Foundation nimefaidika, nimejua kushona, nimejua hata kurekebisha cherehani ikiwa inanisumbua. Pia hapo baadaye natamani nije kuwa mwalimu wa wenzangu na hata kusaidia wengine kama anavyotusaidia